Tukiendelea kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV, hakikisha umekwisha kuwa mwanafamilia wetu ambaye unaweza kuzipata hizi na nyinginezo nyingi kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali ambazo hususan mimi sina shaka au sina kinyongo chochote cha kutokukujuza wewe, bali inapotokea nafasi huwa nakujuza kila wakati. Cha msingi kama hujafanya kusubscribe, fanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Leo nataka kukusanua au kukusogezea kuhusiana na ambacho uongozi wa Yanga umesema kuwa bado unafuatilia kesi ya winga Bernard Morrison ambaye amehamia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku wakiweka wazi kuwa wanaamini haki itatendeka na endapo Wekundu wa Msimbazi Simba watatwaa ubingwa wa Ligi Kuu Bara basi watapokonywa kwa kuwa wamemchezesha mchezaji asiyekuwa wa halali. Endapo Wekundu wa Msimbazi Simba wakiweza kutoa hilo kombe basi litakwenda kwa Young Africa kutokana na kile ambacho wameweza kukifanya, ambapo wanadai sio halali kumchezesha mchezaji ambaye tayari ana mkataba katika timu nyingine. Bernard Morrison kwa sasa anachezea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kabla ya kujiunga na klabu hiyo alikuwa akiichezea Yanga, huku usajili wa kuhamia Wekundu wa Msimbazi Simba ukigubikwa na utata mkubwa kwa madai kuwa kabla hajajiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa ana mkataba wa miaka miwili, ili watangazwe rasmi kuwa mabingwa, Simba inahitajika ushindi kwenye mchezo mmoja katika michezo mitano waliokwisha kubakisha, ambapo kesho tarehe 3 Julai 2021 ndipo ambapo ukomo wa ile dabi ya Wekundu Msimbazi Simba katika msimu wa Ligi Kuu Bara unakwenda kuweka conclusion na kuwafanya mashabiki wa Wekundu Msimbazi Simba aidha kulia au kuwa na furaha, lakini pia mashabiki wa Young Africa nao kuwa na furaha au kutoa machozi endapo Wekundu wa Msimbazi Simba wakiweza kushinda katika mchezo huo wa kesho. Hakuna namna nyingine au hakuna jambo lingine ambalo litawazuia au kutokuwafanya wao kuwa mabingwa, kwa sababu watakuwa tayari wamekwisha kumaliza kupata alama kubwa, ambapo hakuna timu nyingine inaweza kutoa alama hiyo au kufikia alama ambayo wamefikia Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hapa ni dokezo tu nilikuwa nakupa kuhusiana na mchezo wa kesho. Tuendelee kuhusiana na mchezaji Morrison ambaye tayari kesi yake inakwisha kuendelea, lakini tuliweza kuzungumza na baadhi au tuliweza kuzungumza na mtu ambaye yupo katika kikosi hicho cha Young African na akaweza kutuambia bado kesi ya Morrison ipo katika mamlaka husika ya usuluhishi, ambapo kesi hiyo ina namba CAS 2020 mkwaju A mkwaju 73 97 na inatarajiwa kusikilizwa kati ya Julai 18 hadi 20. Baada ya hapo ndipo patakuwa na suluhu au wanasema patakuwa na hitimisho la mgogoro huo au mkanganyiko huo baina ya Bernard Morrison na uongozi wa Young Africa, lakini pia uongozi wa Young Africa na uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba itajulikana hapo. Bernard Morrison atakuwa alichokifanya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeambulia sifuri au kumekuwa na moja ambayo ni kubwa kuliko ambayo itawaumiza Young Africa. Mimi na wewe hatujui. Cha msingi endelea kutufuatilia Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini nahakikisha hiyo Julai 18 hadi 20 nitakujuza kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kati ya uongozi wa Young Africa pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison ambaye amekuwa kivutio kikubwa kwa baadhi ya mashabiki. Hata kama wewe ni wa Young Africa, lakini ukisikia jina la BM3 yaani Bernard Morrison unashikwa na hamasa ya kusisimka, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana manjonjo wapo uwanjani, lakini mbali na uwanja wake akiwa katika mitandao ya kijamii, wewe mwenyewe ukiangalia posti zake unahisi kwamba ni mchezaji ambaye akiwa huku ni wa tofauti na huku ni wa tofauti zaidi. Hilo ndilo ambalo watu wengi wamekwisha kulitazamia kuhusiana na mchezaji huyo. Cha msingi Young Africa wamesema kwamba wanafuatilia kesi hiyo, lakini ikitokea kwamba wameshinda ina maana kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba kama watatoa hilo bingwa litakuwa sio la kwao tena. Tuombe kila la heri Wekundu wa Msimbazi Simba wasio kama wamefanya kazi kubwa ambayo haina manufaa Katika msimu huu wa Ligi Kuu Bara. Lakini pia tuandikie maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea katika uongozi wa Young Africa na wekundu wa Msimbazi Simba. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Niandikie maoni yako, nitasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.